Nitasema mkiingereza kwa sababu sijui Kiswahili vizuri. But my name is Irankunda Millet. I come from Phoenix, Arizona. Are you gonna translate?
Mimi natokea Phoenix, Arizona.
Yes, I have a little brother who is in the hospital for 4 years now.
Na mdogo wangu ambaye amekuwa hospitali kwa muda wa miaka 4 sasa.
When I was planning to come here, the situation got worse and he went into a coma.
Nilipokuwa ninajaribu kuja hapa, ile hali ikabadilika ikawa mbaya sana na akaingia kwenye koma.
Yesterday, when I was coming to church, I was feeling bad. My heart was just, I was feeling really bad.
Kwa hiyo jana nilipokuja kanisani nilikuwa najisikia vibaya sana, moyo wangu haukuwa na furaha.
I did not even want to come to church. I was like, I want to stay home because the doctor, they call me and they say something else.
Na wala sikutaka kuja kanisani kwa sababu madaktari walinipigia simu wakanieleza mambo ambayo sio mazuri.
But when the bishop was preaching and he said, don't look at how big your problem is, but look how big God is.
Lakini wakati bishop akiwa anahubiri akasema usiangalie ukubwa wa tatizo lako, bali uangalie ukubwa wa Mungu ambaye tunamtumikia.
And then I felt a big relief in my heart.
Nikasikia kufunguliwa zaidi katika moyo wangu.
And then this morning I called my mom. I said, how is my brother doing?
Na asubuhi nikampigia mama yangu nikamuuliza, je, mdogo wangu anaendeleaje?
And she said, he haven't woke up, but the surprising thing, he's moving his hands.
Anasema ya kwamba hajaamka bado, lakini cha kushangaza mikono yake anaweza kuisogeza.
And even though it's been a long time, I know that from today God is starting to work and he will get better.
Japokuwa imekuwa ni muda mrefu, lakini najua kuanzia leo Mungu anakwenda kufanya kitu kingine cha ziada.
Thank you. Thank you and God bless.
Asanteni sana.
Amen. Amen.